Tukiwa tuko katika kukaribia kuingiliwa na sikukuu ya Eid, kama mnavyoona leo ikiwa wamama wamejitokeza ambao kwamba hawajiwezi, maskini, wajani, ni katika wale ambao kwamba wanahitaji usaidizi. Ndio naona kuna chakula imepatikana kidogo, basi tunajaribu kuwasaidia kupitia usimamizi wa ndugu yetu Sheikh Abubakar bin, tukiwa katika jengo lao la Madrasatul Huda, tunajaribu kuwasaidia angalau chochote chenye kitapatikana inshallah. Pia ni nasaha yangu napeana kwa wale ambao kwamba wako na uwezo wajitokeze tuweze kusaidia maskini, wajani. Ndio fadhila za siku kama hizi ambazo kwamba tuko nazo. Tunaelekea kuswali swala yetu ya Eid, sherehe yetu ya sikukuu ya Eid. Kuna zakatul fitri pia ni miongoni mwa ibada ambayo kwamba iliyokuwa lazima. Basi kwa wale ambao kwamba wako na zaka zao wazilete ili tuweze kuzifikisha pale ambapo kwamba zinapostahiki. Shukran wa jazakumullahu khair.
Tuko katika Ramadhani ya mwisho. Leo wengine wanaangalia mwezi, ni kumaanisha kesho inaweza kuwa ni nini kwa wengine. Nataka lugha ieleweke sasa. Lakini hilo si la umuhimu kwangu mimi. Umuhimu nimesema sitaki itokee kama vile juzi ilikuwa mtu alianguka, kama alikufa ningesema huyu alikufa Huda akitafuta nini? Jina langu litakuwa limeharibika, halijaharibika? Sasa kwa sababu ya hiyo nimeahidi, hiyo ni ahadi na ahadi ni deni. Nimeahidi kila mtu atapata. Tunamalizana na wamama, tukimalizana na wamama tunaingilia wazee. Shida ni moja, kuna mzee amekuja na bibi yake hapa na mimi najua, ujue tumefanya na nyinyi miaka 15. Msifikiri ati siwajui. Vile nikisema sitaki ID, sitaki, msifikiri sijui.
Nyuma na mnasukumana.
Wewe ngoja. Umeelewa? Nikisema ya kwa kuwa sitaki jambo fulani msifikirie sijui. Mimi najua. Lakini mimi chakula ninacho cha kutosha ambacho kitampatia mzee na bibi, wakienda wasizozane juu ya chakula, juu ya chakula. Lakini ninachokiomba we nani we Uminde, ninachoomba ni kwa kuwa tuwe na nidhamu na twajuana. Hebu mwache waingie. Nenda. Huyo huyo. Ngoja akapime haraka haraka ndo apime. Ingia mkapime. Shabani moja itoke 10 baba. Sasa mmeelewa? Ngoja, tumeelewana ama hatujaelewana Kiswahili? Sasa kuna shida kubwa ambayo ni zaidi ya yote, ni watoto wadogo. Mzee na bibi nimekubaliana ni wawili. Wewe ingie, mpatie nafasi huyo bosi wangu aingie. Unajua huyu ndo mfadhili wangu. Mzee. Hebu kaeni. Mzee na bibi nimeruhusu ni wawili. Sasa kuna hao watoto wadogo. Mtu mmoja anakuja na watoto 6. Wengine, unajua Waislamu hatupangi uzazi. Tunataka kujaza dunia. Lakini shida kubwa inayotokea ni nini? Tukipatia hao wote watano, kuna mmoja atakosa. Itakuwa ni haki kweli hiyo? Ni haki?
Mbaya.
Ni haki? Ni haki?
Mbaya.
Ahadi niliyoahidi ni kila mtu atafanya nini? Atapata. Na mwingine atakuja, na mwingine atakuja. Tutaharibu nidhamu. Tutakuja ngoja.
Ataanguka hapa. Mguu ni mbaya.
Haya, mwache aingie, aruhusiwe. Sawa, mimi sikatai, si makubaliano. Si tunaenda kidemokrasia. Tukikubaliana mtu aingie, aingie.
Ni mguu yake mbaya.
Anaenda kakae.
Sasa.
Songa tena.
Ubaya ni hiyo. Hebu kaeni.
Nyuma. Tusonge nyuma.
We Shamila amekuja?
Hiyo ni ubaya wa mama.
Ujue na viongozi ya wamama. Na viongozi wa wamama. Sasa hilo ni lazima tukubaliane. Na watu mnapigiana kuingia. Leo tutaanza nyuma, hatuanzi mbele. Design ni nyingi. Tutaanza nyuma. Sasa watu wanasukumana wanataka kuingia, mtatukulia kwa nyuma.
Nachukua na nyuma huko.
Yule wa nyuma ndo atapata, wa mbele atakosa. Kuna njia nyingi ya kufanya, kwa sababu yote hii tunapanga ili tusiumizane. Yote hii tunapanga kwa maslahi yenu wenyewe. Sawa sawa. Yule anagongo mleteni aingie, yule ni mlemavu, mpeni nafasi aingie. Basi mpeni nafasi.
Songeni sasa nyuma basi. Songeni nyuma, songeni tu kabisa.
Hebu mpatie nafasi. Ngoja mimi nauliza swali, umuniamini kama kila mtu atapata?
Wanaamini watu wote watapata, wasonge tu nyuma.
Kuna lori inakuja saa hii, nimepokea simu, kuna lori inaniletea unga, itakuwa ya wazee. Mkipigana itakuwa ya kina baba mdogo wale, itakuwa yao, kila mmoja anaondoka na gunia gunia. Mwache uingie. We toa kiti kingine. Atakaa pale. Atakaa pale.
Tunashukuru kwa siku ya leo ya Ramadhani kwa hawa wadhamini kuja kutupa riziki, na tunaombea ingalau Lailatul Qadr kutusaidia na kutustiri. Tunaona vile tuko wengi, tuko wahitaji, na tunasema ni asante kutukumbuka katika siku ya leo, kutupa riziki na kututakia tukae kama wale wanayo. Mwenyezi Mungu awajalie palipo imetoka izidishiwe, ineemeshewe. Kama ni kampuni, Allah izidishe kuipa neema yake na kuhifadhi katika kila heri. Tunawatakia kila rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awazidishie kukumbukana kwa uzuri, na tuombeane shufaa walio wagonjwa katika hao miongoni wa kutoa riziki. Ya Allah awafanyie wepesi, awafanyie kuona Lailatul Qadr kama tani wa Kristo kwa Waislamu sote tundugu. Tunasema ni asante. Angatazama hao wamama inshallah wanasema alhamdulillah, penye imetoka ya Allah azidishe, aneemeshe, awape jana, awafungulie pepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunasema alhamdulillah, tunashukuru katika ile mtatupa. Allah azidishe kuwainua na waepushe na yote shari, awape wote shifa, awape neema, awape Lailatul Qadr hii ya siku ya mwisho tunatafuta. Allah ajalie sisi wote tuwe ni wenye kupata pepo na atujalie tupate amali njema, isiwe ni ibada tu ya bure, bali ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awe ni mwenye kuturehemu na kutusamehe makosa zetu, atakabalie saumu zetu, sala zetu, na hata watoto wakipata riziki wanasema alhamdulillah, na dua za watoto pia Allah afanyie makubuli inshallah. Tunashukuru katika siku ya leo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kunao ambao kwamba walianza Ramadhani na hawajaweza kuimaliza, na sisi twashukuru Mungu tumeanza vizuri na ndio hii tunamaliza. Na hii fitri ambayo tunapata, tunashukuru kwa wote ambao kwamba wanaileta kwa walimu wetu. Walimu wetu ni waaminifu kwa kuleta amana na wanachunga amana ya Uislamu. Kwa hivyo pia tunashukuru Mungu kwa kutupa walimu wazuri kama hawa ambaye waumini wanaleta fitari kwetu na kuwakabidhi na wanatufikishia. Kwa hivyo tunashukuru Allah na tunashukuru kwa wale ambao kwamba wanajaliwa na Allah, na tunaomba Mwenyezi Mungu awazidishie pia, na tunashukuru pia mahali tumefika kwa Ramadhani kuimaliza vizuri. Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba imefika kwetu, mkifikishia walimu wetu imefika kwetu, ni waaminifu kwa kufikisha amana. Kwa hivyo tunasema hii ni fitri. Langu ni kusema minal aidin, Idi Mubarak. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha. Shukrani.
Sisi wa ndugu zetu Waislamu tumekuja hapa kwa sababu ya Eid al-Fitr, Kwa sababu tunaona watu ambapo wengi ambapo tunayakuzia ndani mwetu, tunajua kwamba sisi huwa kaunti yetu hii tunaijua kwamba tumeimarisha na tunakuzia ndani ambaye ya wamama pamoja na wazee wote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi kuna chakula ambayo tunayatoa hapa, tunajua kwamba yani Eid Mubarak kila mtu huwa inatakana anastahiliwa kupata kila mtu kidogo kidogo ya kuenda ambaye ya Ramadhan Mubarak, ile mtu apata haki yake kidogo, kwa sababu hatuna mtu mwingine mwenye ambaye anaweza kuikuzia pale, na kama sio sisi Waislamu. Na kuna Wakristo wote nimeshaongojea wote wako wengi, ambapo ninawashukuru wote. Nyinyi muwe tuwe pamoja tukuchimukia hapa kwa sababu ya Ramadhani yetu sisi Waislamu na Wakristo wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe speak up. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kunemesha neema kubwa kubwa na mwenye kunemesha neema ndogo ndogo. Kwa hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, somo makbul. Tunarudishia Mwenyezi Mungu shukurani azidi kutuongoza mpaka mwaka ijayo, na tusali kwa njia ya amani. Tunaombea waimamu afya njema na wanawake zao wapate riziki zao na wasali Idi njema. Uislamu sisi ni kupendana na kukirimiana. Uislamu sisi hatuna ubaguzi. Ukiwa Muhindi, ukiwa nani, ukiwa nani, sisi wote ni mandugu. Kwa hivyo kaunti yetu hii ya Uasin Gishu ama ya Eldoret hii tuko salama. Serikali yetu inatulinda usiku na mchana, tunaomba wazidi kutuongoza hivyo. Idi ya kesho ama kesho kutwa minal faisini, mimi najua pengine sisi Waislamu tutasherehekea na Wakristo hao wa ndugu zetu hao wote tuko pamoja. Hata salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani mwingine?
Kwa leo ndugu zanguni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisheni katika hii mwaliko iliyotualikwa hapa, ambapo tumealikwa kugaiwa chakula ambayo mtu anaweza futuru nayo kesho au leo jioni. Tunafurahia sana katika kukaribisha kila mtu hapa kwa ajili imeshaletwa, imeandikwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ni kadri ya Mwenyezi Mungu. Walisema aliyoko hatapata, asiyokuwepo lake halipo. Kwa khairi, kwa kila yule aliyeleta, tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe baraka zaidi insha Allah. Kwa kesho au kesho kutwa tunatarajia kuswali, tunawakaribisha wote watakaoswali pamoja na mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ama kweli sisi, mimi naitwa Abubakar Kisaka, tuko na shukurani sana kufika mahali kama hapa Huda Madras, tukiwa tuna madhumuni ya kupata angalau fitari kidogo tuweze kutumia. Na lengo letu ama madhumuni yetu ni kwamba yule aliyeleta mwaka ujao hata azidishe zaidi. Tumeshukuru zaidi kwa hii yenye ameleta leo, lakini mwaka ujao awe ni mwenye kuzidisha zaidi, ipite hata hapa, ili hata wale wasiokuwa Waislamu nao wapate kidogo, sote tupate kidogo kidogo, na tutashukuru. Tunafikiria labda kesho ama kesho kutwa tutakuwa ni wenye kuswali. Sisi tuko kuangalia mwezi, ukionekana ni kesho, usipoonekana taenda paka kesho kutwa inshallah. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumejisanya hapa, tuko ukingoni ya Ramadhan. Tunashukuru alhamdulillah. Wafadhili wetu, tunangoja dhaka, tunapewa hivi karibuni. Tunashukuru kama sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu ametusaidia, tuko karibu kumaliza Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kama wamama wa Uasin Gishu County tunashukuru sana serikali yetu, tunashukuru kwa gavana wetu anatulisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaona kweli gavana wetu anatupenda, ako pamoja na Waislamu. Kwa hivyo mimi shukurani zangu upande wa wamama na peana kwa gavana, serikali yetu, na tunaomba Mungu sana aendelee kutulinda, tukue hivyo hivyo, tukumbukane kwa shida na raha. Kweli hali uchumi iko imefikisha watu ukingoni, lakini tumeshukuru Mungu tumepata ya kuweka tumboni, watoto wanakula, wanakunywa. Hiyo ni shukurani kubwa kabisa. Asante.
Mohamed. Tunashukuru katika mfungo wa Ramadhani kwa kuletewa chakula. Chakula mtuletee mwaka kesho ikiwe kingi, sababu kutupatia kwa mfungo wa Ramadhani hatubagui, tunakula na Waislamu, tunakula na Wakristo katika madrasa yetu hii ya Huda. Tumeshukuru sana. Karibu kesho tunafungua. Sasa tunaomba mwaka kesho muzidi kutuongezea chakula kiwe kingi, tuzidi kupewa mpaka Wakristo, sababu tunapewa Wakristo wadogo, sababu chakula si kingi hii mwaka. Alaikum salam.